Tunadili na zao la alizeti na leo tunazindua rasmi kwa ajili ya kununua alizeti. Sisi tulijipanga kwa kuwasaidia wakulima mbegu, kuhakikisha palizi inakaa vizuri na hatimaye leo tunanunua zao letu za alizeti. Niwahakikishie tu wakulima wetu kwamba wasiwaze na wasisite, kwa sababu tumejipanga kununua alizeti yote, kwa sababu tumejipanga, tuna kiwanda, tunasindika na tunatoa mafuta. Kwa hiyo tumejipanga kwa kazi hiyo.
Kwa siku ya leo tumeanza masoko ya alizeti na wakulima tulioingia mkataba nao msimu wa 2021-22, na masoko yameanzia kata ya Mbalibali, kijiji cha Gwikongo, kikundi cha Nguvu Kazi. Mimi ninaamini wakulima watakao lima na Jimmy International watanufaika, si tu kuanzia leo na kuendelea, kwa sababu Jimmy International ni kilimo endelevu. Ninaomba wananchi wengine wajiunge na vikundi ili walime na Jimmy International, kwa sababu ukilima kwa mazoea jinsi ulivyozoea unaweza ukawa unapata hasara sana, lakini pia ukilima na Jimmy International upande wa alizeti waweza ukapata manufaa ambayo kesho na kesho kutwa unaweza ukaondokana na umaskini. Ninaomba wakulima walime kwa jitihada na walime kwa kufata misingi na utaratibu wa kilimo bora kwa ajili ya manufaa ya kilimo endelevu pia na kilimo biashara.
Tunafurahi sana kuona kampuni ya Jimmy Limited ambao walitupatia mbegu za alizeti kwa ajili ya wakulima ili kuwainua kipato chao. Leo ndo soko linafunguliwa. Tunawashukuru sana.
Kwanza hili zao ni la muda mchache, miezi 3 utakuwa umeshavuna. Unalima muda kama miezi 3, unauza, unapata hela yako, unajishughulisha na kazi nyingine. Sio kama maisha ya kuiba au ya kwenda kuwinda. Hili zao tunalipokea yani kwa mikono miwili.
Asante. Kwa majina naitwa Veronica Wilson Nyangaga. Nimependa sana hili zao la alizeti kwa sababu limekuja kutukomboa sisi wanyonge, hasa hasa sisi wajane ambao hatuna wanaume, kututaka kututoa umaskini katika kijiji chetu hiki cha Nyambuli. Halafu pili, naomba waendelee kutuhamasisha sisi wanyonge pia na watu wote, kwa wanaume na wanaume na wanawake wote tuendelee kulima hili alizeti, kwa sababu uwindaji kama hapa kwetu ulikuwa umekiziri sana vijana, na vijana wetu wameisha kwa sababu ya pori. Lakini sasa hii kampuni ilivyokuja ya alizeti itasaidia sana hata vijana wetu hawa ambao wamebaki wachache, hawa wasio wanaenda porini.
Mimi nashukuru sana kwa kampuni ya Jimmy iliyotuletea kampuni ya alizeti. Tunaipongeza sana kampuni ya alizeti. Jimmy aendelee kutuboresha. Yaani mimi kwa binafsi yangu mimi, watu ambao wanataka kwamba waendelee kulima alizeti, waendelee kulima alizeti, ni nzuri, inatunufaika.